Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, ninakuletea haya nikiwa jijini Mwanza, na hapa niko kituo cha afya cha Sangabuye kilichoko Kayenze, ni wilaya ya Ilemela. Ni sehemu ambayo Wasamaria wema walimchukua Mage wakamleta hapa na akapokelewa, akafanyiwa huduma, tena walimfanyia huduma za haraka na bure kabisa, lakini nilikuta kuna changamoto ya wheelchair, yani baiskeli ya magurudumu mawili ya kusaidia mgonjwa. Kwa hiyo nilichukua ile wheelchair nikawa namtoa Mage. Ile wheelchair ni mbovu, haina sehemu ya kuwekea miguu. Kwa hiyo nikaenda kuongea na wadau na nilienda kuongea na taasisi ya The Desk and Chair Foundation ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu kabisa, na wamenisaidia wheelchair ambazo leo nitazikabidhi hapa kwa uongozi wa hospitali ya Sangabuye ili basi wagonjwa wengine wasiweze kupata shida kama ambavyo mimi nilipata shida wakati ninamtoa Mage ndani kumpeleka hospitali. Niko Sangabuye, tutakwenda kuongea na mwenyeji wetu ambaye atapokea msaada huu, lakini pia atatuambia ni changamoto gani nyingine ambayo wanakabiliana nayo kwenye kituo hiki cha serikali cha afya Sangabuye.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Niko na mwakilishi kutoka The Desk and Chair Foundation ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu kabisa, na leo wamenisupport kwa kile ambacho nilienda kuwaomba, wamenipatia wheelchair ambazo nimeleta kwenye kituo cha afya cha serikali cha Sangabuye. Hongereni sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Nimekuwa nikiona mnagawa wheelchair kwenye mahospitali makubwa kwa walemavu, kwa wahitaji mbalimbali, na hatimaye leo tumeweza kufika hapa kugawa wheelchair kwenye kituo cha afya cha Sangabuye. Mpaka sasa mmeshagawa wheelchair ngapi?
Sasa mpaka sasa tumeshagawa wheelchair 637.
Na haswa watu mnaowapatia wheelchair ni kina nani?
Tunawapa watu wenye uhitaji, sasa walemavu au wagonjwa ambao wanashindwa kutembea, au mtu amepata ajali isaidie kusukuma. Kwa hiyo tunawapa watu wote ambao wenye uhitaji wa wheelchair.
Okay, basi ninawashukuru sana Salma, na naomba utakaporudi kwa mwenyekiti wa The Desk mwambie Watanzania wanamwombea sana na tunamshukuru sana, na kituo cha Sangabuye wamemshukuru sana kama ulivyowasikia, lakini pia ajaribu kusikiliza zile changamoto walizonazo, tuone jinsi gani anaweza akawasaidia, kwa sababu kituo kama hiki kinasaidia zaidi watu ambao hawana uwezo kabisa. Na ukiangalia mtu analetwa hapa anaweza akatelekezwa hapa, hana ndugu, kwa hiyo inabidi wamsaidie mpaka mwisho. Kwa hiyo tunaomba upeleke ombi letu kwake.
Tutafikisha. Tutafikisha habari.
Shukran sana. Unaitwa nani?
Salma Musa.
Anaitwa Salma Musa, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umefunga dada?
Nimefunga.
Ubarikiwe. Okay, hatimaye nimekutana na mwenyeji wangu. Hii ni surprise kwa sababu hata sikuwapigia simu, nimejileta tu nikasema hata nikikutana na mlinzi huyo huyo nitamkabidhi. Kaka, majina yako ni nani tena?
Naitwa Dr. Frank Nuguti.
Dr. Frank Nuguti. Nashukuru sana kwa huduma mlioifanya kwa mgonjwa Mage. Mlimpokea, mlimhudumia, mlitumia gharama zenu, alikula kwenu kwa sababu alikuwa hana mtu wa kumletea chakula. Lakini nilipokuja kumchukua niligundua mna tatizo, mna changamoto ya wheelchair, na nikaenda kuomba kwa taasisi ya The Desk and Chair Foundation, wamenipatia wheelchair mbili na nimeweza kuzileta, niko na mwakilishi wao. Sijui una lipi la kuambia.
Si tunashukuru kwamba ulipokuja umegundua mapungufu tuliyokuwa nayo na ukatupatia msaada. Tunashukuru sana.
Na mbali na changamoto ya wheelchair, ni changamoto gani nyingine mlionayo?
Changamoto tulionayo ni uhaba wa wodi. Tuna wodi ya wajawazito tu na wodi ya wanaume, hatuna wodi ya wanaume wala ya watoto, na ya wanawake tuna vyumba tu ambavyo kidogo ndo tunawaweka kama wodi, lakini havitoshi kwa kweli. Kiasi kwamba watoto wakiwa wengi, wengine tunawaweka kwenye wodi ya wajawazito, wanakaa na mama zao kule.
Okay.
Ndio.
Du, poleni sana. Na akipatikana mtu ambaye anaweza akawajengea wodi hizo ambazo mna shida nazo, eneo lipo?
Eneo lipo. Eneo lipo la kujenga. Kwa akipatikana mfadhili akatujengea hizo wodi tunashukuru.
Basi mtazamaji unayenifuatilia, uliyeko ndani, uliyeko nje ya Tanzania, hii ni kituo cha afya ambacho kinatoa huduma eneo kubwa sana, kwa sababu kinatoa mnahudumia kuanzia wapi mpaka wapi?
Tunahudumia hapa kuanzia kata hii ya Sangabuye, tunahudumia kata ya Kayenze, tunahudumia na Kata mbili za Magu, kata ya Kongolo na kata ya Lutale, kwa sababu huku kidogo ni karibu kidogo kwa huku kuliko kwenda vituo vya afya vya Magu.
Kutoka Magu. Magu.
Ndio.
Wanahudumia eneo kubwa sana, lakini wana changamoto kubwa sana. Natamani apatikane mtu awajengee hata wodi moja ambayo itagawanya wanaume na wanawake, kwa sababu umesikia anasema wakati mwingine wanachanganya watoto na wazazi ambao hawajajifungua, ambao kidogo ni hatari. Sio vizuri kwa mtoto ambaye ameshazaliwa anaenda kulazwa kwenye wodi ambao ni wa kina mama ambao ni wajawazito. Na mnahudumia watu wengine tofauti, mnalaza watu wengine ambao sio wazazi.
Ndio, tunalaza na wengine pia.
Kwa hiyo wodi ambayo mnahitaji ni wodi ya nini?
Wodi hasa tunayohitaji ni ya wanaume na ya wanawake.
Na wanawake.
Ndio.
Shukran sana. Naomba wewe uliyenitizama, yawezekana Mungu akakutembelea hapa tukaweza kujengewa wodi ya kuweza kuongeza huduma hapa. Lakini zaidi mimi najua mwenyekiti wa The Desk and Chair Foundation anafanya kazi kubwa sana na tunaiona. Tunaomba Baba, kama unasikia kilio cha Sangabuye, kituo cha afya, wanahitaji wodi ya wanawake na wanaume. Tunajua hilo ukiamua kufanya baba yetu unaweza ukalisimamia na ukapata ufadhili kutoka kwa ndugu zako ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana na wakatujengea hiyo wodi. Lakini zaidi tunakushukuru kwa kutupa wheelchair ambazo watazitumia kipindi hiki ambacho wanaendelea kuomba ajitokee mfadhili wa kuwajengea wodi za wanawake na wanaume. Sina la zaidi, tutakabidhi wheelchair ambazo tumepata kutoka taasisi isiyokuwa ya kiserikali The Desk and Chair Foundation, wanaofanya kazi kubwa sana sana sana. Mimi ni Dr. Flora, nyuma ya kamera niko na Sebastian.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.